Sasa unachokishangaa ni kitu gani? Unataka kuniambia mimi unijui kwamba mimi ni mume wako au?
Unatoa hela unaenda unanunua maji ya kunywa tena shilingi 1000. Hii. Na kati ndani hujaacha chakula na ile 1000 tungenunua unga nusu na kachumbari juu.
Uishie. Ngoja nikwambie kitu Mama Akira. Mimi sasa hivi hujui niko kwenye wadhifa gani. Nilikwambia nataka kugombea uongozi hapo kwenye hiki kijiji. Na ndio maana unaona mimi najitahidi sana kujiweka katika mazingira ya uheshimiwa.
Sawa mme wangu, lakini hapo kwenye nikikwambia unipe shilingi 1000 tu niende nikaimee utaniambia una. Haya, naomba hela ya kula maana hela ya kula ndani hamna.
Ngoja nikwambie kitu. Masuala ya kuemea tulishaemea siku nyingi, sasa hivi tunatengeneza sasa mazingira ambayo baadaye yatakuja kutuweka katika hali nzuri. Siwezi mimi kuenda kuomba maji ya kunywa kwa mtu wakati baadaye nitakuja kugombea uongozi hapa kijijini.
Ina maana leo hatuli.
Tunakula, lakini ninachotaka nikwambie ni kwamba hata huyo mbuzi ambaye ni tena waambie watoto kama mbuzi wanaowapeleka wapeleke waache mbuzi mmoja, kwa sababu hapa nilichokifanya hata yule mbuzi mmoja nimembadili, ile simu ndogo nimebadilishana na hii hapa, ili kusudi tuweze kuona mambo ya mbele zaidi, tuweze kusikia rais anasemaje. Mbuzi mmoja nimempa kale kasimu kangu kadogo na nimemuongezea mbuzi huyu. Tunatengeneza mazingira ya kupata uheshimiwa baadaye. Mama Akira, unaenda wapi?
Babake naenda kuchota maji.
Yaani ulivyojifunga na ako kakilemba na ako nani, unaenda kuchota maji.
Sasa mme wangu, si naenda tu kisimani.
Hao watoto wakubwa kila siku ndio wanaenda kuchota maji. Twende na kusindikiza.
Mme wangu, sasa tunaenda wapi kweli? Bombani tunaongozana mimi na yeye kweli tunaenda bombani na hilo panga. Si nikutiana aibu kweli huko.
Mama Akira, Mama Akira, twende.
Ah ah. Hapo basi nenda kachote wewe maji, mimi siendi.
Aha. Nikukute umetoka hapa. Nikukute umetoka. Mama Akira, unacheka nini wewe? Unacheka nini kinachokuchekesha hasa? Njoo hapa, njoo kidogo.
Nani akutue? Mimi nikutue dumu. Si umetaka mwenyewe kwenda je?
Bwana, acha mchezo Mama Akira.
Ah, mme wangu, kweli diwani mzima wewe na hilo dumu kabisa tu unatoka kuchota maji.
Nishikie kidogo.
Hapana mme wangu kwa kweli.
We Mama Akira, niletee koti hiyo.
Bembe.
Unanipaje koti ume...
Kwenda uende lakini ndio uache kama nyumbani kula umeacha chakula hamna.
Mama Akira,
Bembe wangu.
njoo. Koti mbona chafu hili hujalifua kweli? Koti nimelifua tangu juzi asubuhi, hujafua koti.
Sema wangu wewe ulikuwa umeenda nalo lakini huku.
Nimeenda nalo nikilifua, watu huwezi kulifua usiku tukalianika likakauka. Hivi mbona unataka kuleta dharau wewe?
Sasa mimi nitafuaje? Nilikuwa na njaa ndio maana sijalifua.
Umenioa nimekuoa Mama Akira, mimi sitaki dharau. Ngoja nikwambie kitu, sitaki dharau mimi. Nisingekuwa kiongozi sasa hivi wa baadaye, ningesha kuchapa makofi wewe. Kumbe wewe unataka kuniletea ujinga, ndio maana sasa hivi umeamua kuwa unaenda kuchota maji wakati sheria hizo.